Karibu sana katika channel yako pendwa ya Make Media Tazari. Hii ni channel ya inakupa habari mbalimbali ndani ya Tazari na nje ya Tazari. Naam, leo tukiwa tupo maeneo ya skuli ya Tazari, tumeshuhudia ujenzi wa skuli hii ya Tazari. Sheha ya Tazari alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na huu ujenzi wa skuli.
Naitwa Muhammad Wadi Khamisi, ni sheha wa shehia ya Tazari. Naomba kuwasilisha taarifa ya muendelezo wa kazi yetu ya ujenzi wa skuli ya msingi ya Tazari. Ndugu wananchi wa shehia ya Tazari, mliopo ndani ya shehia na mliopo nje ya shehia, kuanzia tarehe ya jana 21 mwezi huu wa 5 2024 tulibahatika kupata mafundi katika kazi yetu hii, na baada ya kufika tu mchakato wa kazi ulianza na sasa hivi inaendelea kama mnavyoona katika picha. Nimeamua kwa maksudi kabisa kutuma taarifa hii kwenu wananchi, ili muweze kujua nini kinaendelea ndani ya shehia yenu katika masuala mazima ya kimaendeleo. Kwanza kabisa tumshukuruni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye ni kwa uwezo wake na majaliwa yake tumepata au tunapata neema mbalimbali. Moja miongoni mwa neema hizo ni hii neema ya kupata uungwaji mkono wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika muendelezo wa kazi hii. Napenda nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zangu wananchi kwamba kazi hii tuliianza sisi wenyewe, wala hatukuwa na uhakika wa kupata msaada kwa mtu yoyote, lakini baada ya serikali kuziona juhudi zetu wamekubali kushirikiana nasi katika kuendeleza harakati hizi za kazi ya maendeleo. Pili, pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kukubali kwa hiari yao kushirikiana nasi na kutusaidia katika muendelezo wa kazi hii. Waswahili wanasema abebwaye hujikaza. Ndugu zangu wanajamii, kama serikali imewatoa mafundi hawa kutoka sehemu tofauti tofauti kuja kushirikiana nasi katika kazi hii, napenda ni mkubaliane nami kwamba sisi wazaliwa na watu ambao tunaishi sisi wenyewe, ima kuna jamaa zetu katika shehia hii, ima watoto wetu na kadha, tuna haki na wajibu mkubwa zaidi wa kutoa nguvu zetu, mawazo yetu, michango yetu katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya kazi hii. Hivyo basi, na kuomba ewe mwananchi, mara baada ya kupata taarifa hii uweze kujiuliza kama mimi mzaliwa wa Tazari nimeshiriki kiasi gani katika kazi hii na nitashiriki vipi kwa namna moja au nyingine. Katika kazi hii kuna mambo mengi sana ambayo bado yanahitaji mchango wetu sisi wananchi. Moja ni kuwa nao karibu mafundi wetu, kuwapa moyo, kuwapa nguvu ya kuweza kufanya kazi. Lakini pili, kuna kazi ambazo kama tutawasubiria wao mafundi walioletwa zitachukua muda sana. Kwa mfano, kuna kazi ya uingizaji wa kifusi ndani, lakini kuna kazi ya kuwasafisha mazingira ya eneo la skuli ili yaweze kupendeza. Lakini vile vile kutakuwa kuna kazi ambazo hata kama zitakuwa zinalipwa, lakini si rahisi kumpa mtu mwingine wa mbali kama sio mzaliwa atakayefanya kwa uchungu wa shehia yake. Kwa mfano, kazi za uchimbaji wa mashimo ya karo. Yote kwa yote inahitajika yafanywe hayo na yamalize kwa wakati. Nilipozungumza jana na fundi mkuu au injinia aliyekabidhiwa kazi hii, yeye alitegemea kwamba tuwe tumeimaliza kwa kiwango cha plasta si zaidi ya siku 10 kuanzia leo, lakini ikipungua ni vizuri zaidi. Sasa ili kufikia malengo ni lazima, ndugu zangu wanajamii, Tuwe tayari kutoa ushirikiano katika kufanikisha jambo hilo. Mwisho, tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi na nyinyi wananchi kutekeleza majukumu yetu yaliyo wajibu kwetu ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Malengo yetu ni kuiona Tazari nayo kama zilivyo shehia nyingine inaanza kupata skuli ya msingi kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Na kupata skuli ya msingi sio mwisho wa safari yetu refu tulionayo katika kupigana kupata maendeleo. Tunategemea baada ya kipindi sio kikubwa sana tuweze kupata shule ya sekondari na kuendelea mbele zaidi ya hapo. Ndugu zangu wanajamii, nipende kumalizia hotuba yangu hii fupi kwa kuwahamasisha nyote na kuwapa matumaini mema ya kupata maendeleo ambayo tunapambana nayo katika kila hali kwa kushirikiana viongozi wetu wote wa ngazi za chini na ngazi za juu. Kazi hii inaendeshwa sambamba nami kama mwenyekiti wa kamati ambaye ni sheha wa shehia ya Tazari, lakini kwa ukaribu mkubwa sana na mheshimiwa diwani wa wadi ya Tazari, lakini vile vile mwakilishi na mbunge wa jimbo la Nungwi, bila kumsahau mbunge wa viti maalum wanawake Bi Tamima Haji Abbas. Wote hao kwa kweli tupo pamoja katika kuhakikisha kazi hii inakwenda vyema ili kuyasogeza maendeleo ya shehia yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pia vile vile badala ya sheha shehia ya Tazari tukazungumza na mafundi ambao wanafanya ujenzi huu katika skuli ya Tazari, na hapa akiwa anaelezea.
Mimi ikiwa kama ni fundi mkuu hapa eneo hili la Tazari, tupo kujenga hii skuli, tunashirikiana na sheha tokea jana. Tulikuwa tunahamasisha wananchi walio ndani na nje kushirikiana na sisi ili kulikamilisha hili jengo. Lengo kubwa kwa Tazari hapa hakuna skuli kijiji hichi, kwa hiyo tupo tunaenda mbio tuimalize hii skuli, na bwana sheha tukiwa tupo naye kila hatua tupo naye.
Asante sana kwa kuangalia taarifa hii mwanzo mpaka mwisho. Mimi nachokusihi tu kama huja subscribe au subscribe, ku like na ku comment. Hii ni channel yako pendwa. Na pia vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook kama vile Facebook, Instagram, Make Media Tazari, TikTok, Make Media Tazari. Uwe na mchana mwema. Okay, bye bye.